Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 4 msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Ngome ya Siri. Katika sehemu ya tatu tulikuwa tumeishia pale ambapo Nasira Jabir alikuwa anapambana na kikosi cha Inspector Dave, kikosi cha mauaji ambao alikuwa ameenda pale kwenda kumzima Nasira ili asije akatoa siri juu ya kile kiwanda ambacho kinahusika na kufanya biashara ya viungo vya binadamu. Lakini mwishoni kabisa ni kwamba alikuwa amekutana na Dorin uso kwa uso, na Dorin akiwa ameshika silaha, na Dorin ni kwamba alikuwa anamtamani sana Nasira kitambo sana ili aweze kumshikisha adabu na kumuondolea sifa alizokuwa anazipata kutoka katika kikundi chake. Mambo yalikuwaje? Basi kaka kutulia, nitakujuza kwa uzuri kabisa ndani ya sehemu hii hapa ya 4 ya simulizi yetu nzuri Ngome ya Siri msimu wa pili. Mtunzi ni Amani Hussein Kigoe. Mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix unaipata simulizi kwa uzuri kabisa mpaka mwisho. Lakini kama hutaki kusubiri, pale ndani ya SMX App na upata kwa uzuri kabisa msimu huu wa pili mpaka mwisho kabisa. Si simulizi tu hii, bali kuna simulizi nyingine nyingi mpya ambazo hata YouTube hazijafika bado. Lakini huko ndani ya SMX App unazipata ki VIP zaidi. Kama unatumia iPhone basi kucheck kupitia 0677 062 012 kujipatia simulizi nzuri na nyingine nyingi tu huko mpya ambazo YouTube bado hazijafika. Lakini pia nikukumbushe kwamba tuna channel yetu mpya inayoitwa SMX Media. Pale pia tunakuwa tunarusha simulizi zetu za kutosha na mambo mengi tu, interviews za live, mikasa ya live inakuwa inapatikana huko ndani ya channel yetu mpya inaitwa SMX Media. Hivyo hakikisha umeenda mara huko na kusubscribe na kuendelea kufuatilia video zetu kila siku zinazokuwa zinatoka kutokea upande huo wa SMX Media. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya 4 msimu wa pili Ngome ya Siri. Aliposema ikamate ili anyanyuke, akaona kuna buti kubwa lilikuwa limekanyaga hiyo silaha ili asinyuke nayo. Alipotazama kwa umakini akaja kugundua kwamba alikuwa ni Dorin tena akiwa anacheka na silaha yake ikiwa ipo kichwani mwake. Nilikutafuta kwa muda mrefu sana na leo nimekupata, tunadhani kwamba tutajua tu zipi mbivu zipi mbichi. Huko Dorin akiwa anatupa bunduki yake pembeni na kumtaka Nasira anyanyuke. Nasira alinyeuka huku akiwa anatazama zile silaha zilizokuwa zote upande wa Dorin. Wakakunja ngumi huku kila mmoja akiwa anamsoma mwenzake. Nasira alionekana kabisa kwamba hana haja ya kupigana na Dorin, bali yeye alikuwa ana haja ya kuondoka tu lile eneo na kuchukua silaha mojawapo kati ya zile zilizokuwa ziko chini karibu na Dorin. Dorin akaanza kushambulia kwa kutupa makonde, lakini Nasira akawa anayakwepa tu kama vile anakunywa maji ama anakula ugali kwa mlenda, ni mwendo wa kuteleza tu kwenye koo. Nasira alikuwa yuko vizuri kabisa kumzidi Dorin, na ndio maana alikuwa na uwezo wa kukwepa na kumpisha tu kama gari bovu. Alipoona kwamba anamchelewesha mambo yake tu, mwanamke alikwepa na ngumi iliyokuwa inakwenda usoni, kisha akamdaka mkono wenyewe na kupita chini ya kwapa na kwenda kutokea karibu kabisa na shingo, kisha akaachia ngumi moja tu ya sikio. Dorin anajishika tu sikio, Nasira akawa ameachia teke la shingo lililokwenda kutua usoni mwa Dorin. Hapo kilichobaki kilikuwa ni kuchanganyikiwa tu na hayo mapigo. Kisha mwanamke akatoka na kumvuta kwa mbele, kisha akaruka hewani na kujizungusha kama feni na kumchapa teke la kichwa lililomrusha hadi kwenye maua. Haraka Nasira akaenda kuchukua silaha yake, kisha akaikoki na kumtazama Dorin kwa dharau. Sio kila mkubwa akawa ni saizi yako bwana, tafuta watoto wenzako tu kacheze nao, kwa kwangu wewe bado ni mdogo sana. Kisha mwanamke akapiga risasi mbili alizeni karibu kabisa na kichwa cha Dorin kama kumtoa wenge hivi. Dorin alibaki ameshika kichwa chake tu akijua kabisa kwamba ameshakufa, lakini alishangaa risasi zikiwa zinakwenda kuchimba chini na ile anakuja kunyanyua kichwa hakuwa na mtu mahala pale. Zamani sana alikuwa ameshapotea. Amekwenda wapi? David alimuuliza Dorin ambaye alikuwa amelala chini. Sijui. Mpumbavu na akili wewe. Unadhani kwamba ni mtu wa kawaida tu mpaka eti utaki kupambana naye? Humwezi kabisa, wewe bado mtoto sana kwake wewe. David aliongea huku akiwa anachukua silaha ya Dorin na kuanza kufata alama za viatu vya Nasira. Mambo yalikuwa mambo kwenye viwanja vya nyumba ya mwanadada Nasira Jabir. Maana watu walikuwa wamevurugwa na kupikika na mtu mmoja. Kati ya watu wote ambao walikuwa wamekwenda nyumbani kwa Nasiri, yaani mmoja tu ambaye alionekanika kumudu huyo mtu na si mwingine bali alikuwa ni polisi mwenzake bwana Dave. Lakini hao wengine walikuwa wanagongwa tu mpaka mtu anaonewa huruma na kujikuta mtu akijiuliza kwamba walikubali vipi kwenda kupambana na mtu hatari kiasi hiko. Lakini wao walikuwa hawajali hata kidogo. Walichokuwa nakitaka wao ilikuwa ni kwamba wampate Nasira ama Wamuue tu kabisa na asiwepo kabisa kwenye huu mgongo wa ardhi. Akaonekana Nasra akiwa anaruka hewani huku akiwa anafyatua mateke yaliyokwenda kumchapa jamaa mmoja ambaye alikuwa yuko mbele yake akihitaji kumzuia njia. Jamaa alikwenda chini, lakini ikaonekanika teke peke yake halitoshi kuweza kumtandika. Akamchapa na risasi ya kifua, kisha mwanamke akamtambuka tu na kuzidi kusonga mbele kuelekea kule alikoficha gari lake. Alifika na kuanza sasa kuhangaika kufungua milango, lakini hata kabla hajaingia akasikia sauti ya Dave ikimtaka kwamba asimame. Akatulia na kuisikiliza hiyo sauti na kuhisi kama anifahamu. Hatuna shida na wewe, tunahitaji kitu ulichokichukua kwenye godown. Dave aliongea akiwa amevaa kinyago chake usoni. Dave alikuwa amejitahidi sana kuweza kuimarisha sauti yake. Hiyo hali ikampa ujasiri wa kujua kabisa kwamba Nasra bado hajamtambua, lakini Nasra alikuwa kichwani mwake hiyo sauti ni kama anailinganisha kabisa na mtu anayemfahamu. Naomba nipatie. Huku akimsogelea na silaha yake ikiwa iko mkono hewani sawa kabisa na uso wa kichwa Nasra. Nasra aligeuka taratibu na kuipima silaha yake ambayo alikuwa ameshawekewa kwenye siti ya gari kwa ndani, na yeye alikuwa amesimama nje ya gari. Usiwaze kufanya hivyo maana sitokuwa na huruma kabisa na wewe. Dave aliongea kujiamini huku akiwa anamtazama usoni Nasra. Alitazamana kwa muda na Nasra alionekanika kumtazama kwa umakini macho yake na kuona kama ataweza kumtambua, lakini Dave alikwepesha macho yake na kumfokea tu kwamba akihitaji ampatie ule ushahidi ambao alikuwa ameuchukua kwenye godown. Bila ubishi Nasra alinama na kuchukua ule ushahidi na kumpatia Dave kwa kumrushia, lakini hata kabla Dave hajaudaka mwanamke akawa yuko hewani akaenda kumpiga teke ile silaha yake na kuanguka chini. Bado Dave akiwa na akili za kudaka ule ushahidi huko nako Nasra akiwa bado yuko hewani akaachia teke iliyokwenda kifuani mwa Dave na kumpeleka chini, kisha Nasra akadaka ule ushahidi na kufikia kusimama. Sasa wakabaki mtu yani watu wawili tu bila silaha ama uchawi wa mzungu. Dave alisimama kwa hasira sana huku akiwa anamtizama Nasra na kukunja ngumi kuashiria kwamba bado hajakubali aondoke na hiyo kitu. Hapo sasa ukaanza kutembezwa mkono mmoja hivi wa dunia nyingine kabisa, na kama sio kusema sare nyingine kabisa. Walikuwa wanazinyuka kiasi cha kusema kwamba wanaweza kabisa kuuana, na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu kila mtu alikuwa anahitaji huo ushahidi ambao ulikuwa ameushikilia mwanadada Nasra. Zilikuwa zinapelekwa ngumi za haraka haraka usoni mwa Nasra, lakini mwanamke alikuwa anaziona na kuzitoa tu kwa ustadi, huku akimfanya Dave azidi tu kupaniki na kupigana kwa hasira. Huwezi kabisa ukanishinda kwa kupaniki eti, Nasra aliongea huku akiwa anaweka ule ushahidi kwenye boneti ya gari yake. Huwezi kushinda kwa kuongea tu, Dave na yeye alijibu huku akiwa anakunja ngumi na kuwa tayari kabisa kwa kuendelea mapambano. Sawa, kama unahitaji kitu basi lazima tu uniue kwanza, mimi ndipo utaondoka nacho. Haina shida, njoo tu ulingoni hapa, acha tarabwe. Mkono ulianza tena upya na kila mmoja alikuwa hana muda wa kuweza kupoteza, kama anavyopenda kusema Bwana Kigoe, na kwamba hakunaga muda wa kupoteza kama ng'ombe. Yaani unakunya huku unatembea, muda wa kupoteza hakunaga, hapo ni kazi kazi tu. Zilikuwa zinapigwa staili za ajabu ajabu tu, ili mradi kwamba mtu apikike tu na akae chini na mzigo uchukuliwe atakayeshinda. Yaani humu ndani kila kona mtu alikuwa na mpambano wake tu na mtu wake. Hakuna kulala, na hapo naambiwa kabisa bado mikono ya mapambano hayajaanza, maana tunakupa tu utangulizi tu wa simulizi hapa. Kumbuka kwamba hapa watu bado tu hawajaingia kwenye ile ngome yenyewe kabisa ambako huko nako watakufa na kuuana tu kwenye mapigano ya kutafuta pesa ama kugombania hela. Na kama unaambiwa kwamba huku nako ni kama utangulizi tu, je, huko kwenye mapambano kwenye sasa tutakuwaje kuwaje yani? Na huku mtu unaona kabisa kwamba ni moto wa kuotea mbali kabisa. Nasra akatulia huku akiwa anakinga mikono ambayo ilikuwa inazuia teke la Dave lililokuwa linataka kutua kifuani mwake. Ile linatua tu hata kabla lijamsogeza nyuma, akajikuta ametandikwa teke jingine la mguu wa kulia mbavuni na kumfanya apinde kidogo hivi upande wa kushoto na kujikuta tu akiwa anapokea ngumi moja takatifu na kumfanya Nasra apige kelele na kwenda chini kutimua vumbi huko. Huna nafasi ya kuweza kushinda mbele yangu wewe, Dave aliongea kwa kujiamini sana huku akisema mbele ya Nasra. Nasra alianza kutema damu maana lile pigo lilikuwa limempata kisawasawa na kumfanya achoke huku akiwa anamtazama Dave kwa hasira, maana alijua kwamba amemweza mpaka hapo. Dave alikwenda kuchukua ule ushahidi kisha akawa anataka kuondoka, lakini ajikuta akiwa anasimamishwa na Nasra baada ya kuitwa jina lake. Dave, Nasra aliita huku akiwa ananyanyuka na kushika mbavu zake. Dave aligeuka kwa mshangao sana huku akiwa anamtazama Nasra na ushahidi wake mkononi, maana alishangaa na kushtuka baada ya kujua Nasira amemfahamu. Najua kama unahitaji kuwatetea watu wako na ndio unaoshirikiana nao kila siku. Tunahangaika tu kuwatafuta wahusika wa upotevu wa watu, kumbe hata mwenyewe ni mmoja wao. Nasira aliongea kwa uchungu sana huku akiwa ameegamia gari lake. Devi aliamua kuvua hata kile kinyago chake usoni na kumsogelea Nasira alipokuwa amekaa na kusimama huku macho yake yakiwa usoni mwake. Huna tena cha kujitetea maana nilikuona kabisa kwa macho yangu ukiwa nao tu. Mbaya zaidi ni kwamba hadi kamishna. Lakini unataka kusema kitu gani? Kwamba nakusingizia na ushahidi nao kabisa na unataka kusema kitu gani? Kwamba nakusingizia na ushahidi nao kabisa na unahitaji kuniua tu kwa ajili tu ya hawa watu hatari sana. Asina maana hiyo. Una maana gani sasa Devi? Chukua rudishie ili waendelee tu kupoteza watu wengine na watu wasiokuwa na hatia waendelee kufa tu kwa sababu ya tamaa zenu za pesa. Naomba unisikilize. Devi alihitaji kumtuliza Nasira ambaye alikuwa ameshapandisha hasira. Huna cha kunituliza Devi. Nenda na huo ushahidi ili tu uwalinde watu wako. Huku akijitahidi kuingia kwenye gari lake, lakini hata kabla hajakaa sawa, risasi ilikuja na kumtandika begani na kumpeleka chini huku damu zikiruka kwenye kioo cha gari. Devi alishtuka baada ya kuona hivyo, alikuja kutazama nyuma yao, aliweza kumwona Dolin akiwa anakuja huku akiwa amekamata silaha yake na akiwa anacheka huku akikutukana matusi mengi tu makubwa makubwa. Devi akaonekana kabisa kuchukia kile kitendo na kumwahi Nasira ambaye alikuwa anahangaika tu chini, na alijua fika Dolin akifika pale basi lazima atamuua Nasira, na kama sio kumtandika risasi nyingine ya kumtia hata ukilema. Ingia kwenye gari uondoke. Devi aliongea huku akiwa anamsaidia Nasira kunyanyuka. Nasira bahati nzuri alifanikiwa kuingia kwenye gari na Devi akauchukua na ule ushahidi na kumpatia Nasira huku akichukua silaha ya Nasira na kusimama pembeni. Nasira akafanikiwa kuondoka na gari yake kwa kasi huku akiwa yupo kwenye hali mbaya kutokana na ile risasi aliyokuwa amepigwa begani. Dorin alikuja kwa kasi huku akiwa anakimbia na kufyatua risasi zilizokuwa zinachapa gari ya Nasira. Dorin alikuwa ni kama mwendawazimu pindi akikamata silaha, maana uwaga na mwaga risasi kama mtu anavyomwaga pipi tu kwenye kundi la watoto mtaani. Alifanikiwa kuiharibu ile gari ya Nasira vibaya sana, maana alivunja vioo vya nyuma na kuitoboa toboa tu kwenye buti, lakini hakufanikiwa kuweza kumua wala kumpiga tena risasi nyingine Nasira. Dorin alikuja kumpita mpaka Devi na kwenda kusimama mbele yake huku akiwa anamimina risasi hewani kwa hasira baada ya kuona kwamba amemkosa Nasira. Mwisho umefika sasa, na ndio mwanzo wa maisha mapya. Dave aliongea kauli hiyo huku akiwa anakoki bastola yake. Dorin aliposikia hayo maneno ya Dave alijikuta akiacha kumimina risasi hewani na kushusha silaha yake chini huku akiwa anamgeukia Dave ambaye alikuwa amesimama nyuma yake. Alikutana na mdomo wa silaha ya Dave ukiwa unamtazama usawa kabisa kichwa chake, na hata Dave alikuwa ana sura nyingine kabisa ambayo hakuwahi kuiona tangu ajuane naye. I'm sorry, umefanya amekimbia na ushahidi kutokana na papara zako. Dave aliongea huku akiwa anatazama nyuma yake na kuona kwamba hakuna mtu aliyekuwa anaona wala anayekuja. Dorin alikuwa anacheka kwa sababu alikuwa anajua kwamba ni utani na wala jamaa hamaanishi kweli. Lakini hata kabla hajapata wazo la kuinua tu mkono wake kwenye silaha alijikuta akilambwa risasi ya kichwa na kuanguka chini mzima mzima. Huo ndo ukawa mwisho wa Dorin ambaye alikuwa anajifanya kihelehele tu na kutamani siku moja aje kumdhibiti Nasira ambaye alikuwa anaogopwa mpaka na wanaume tu wenye uwezo wao na nguvu zao. Kamalize kazi yako huko mbinguni. Dave aliongea huku akiwa anageuka kurudi alipokuwa amewacha wengine na kuacha magari yao waliokuwa wamekuja nayo. Kusanya maiti zote hapa mziweke kwenye magari tuondoke nazo. Hakuna kuacha mwili hata mmoja. Dave aliongea huku akiwa anaingia kwenye gari yake. Wale jamaa waliobahatika kubaki salama walianza hiyo kazi ya kukusanya miili ya wenzao, na Dave alikwenda moja kwa moja hadi kwenye mwili wa Dorin na kuubebelea tu kuingiza kwenye gari yake. Baada ya kufanya hivyo, aliamua kuondoka kwenye ile eneo huku akiwa anasisitiza tu kwamba wale wengine wafanye haraka sana, maana muda wote polisi wanaweza kufika kwenye hilo eneo la tukio, maana Nasira asingeweza kabisa kukaa kimya. Jamaa wao baada ya kumaliza kukusanya tu miili ya wenzao wakaondoka zao, na kila gari ilikamata njia yake ili kuweza kuepuka suala la kufuatiliwa na polisi kama wakigundua ni wapi walipokuwa wamekwenda. Basi usiku kwenye ngome ya siri, tukirudi huko kwenye ngome ya siri ni kwamba bwana watu ndo walikuwa wanapambana kwenye nusu fainali, na ilikuwa nusu fainali ya pili kati ya Chafu na bwana mkubwa Mabutu. Yaani hapo watu wa kazi walikuwa wamekutana na kila mmoja akionekanika kuwa mkali kwenye mapambano yake ya awali. Watu walikuwa wamelipia viingilio vyao na walikuwa wako hai hai kweli kweli kushangilia, na siku hiyo kila mtu alikuwa na mashabiki wa kutosha, yani nusu kwa nusu walikuwa wamegawanyika, na wanakuambia kwamba tangu ianzishwe ngome ya siri ama money game Haikuwahi kutokea hali kama hiyo. Hali ya wapiganaji kugawana mashabiki nusu kwa nusu ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa. Hata kwenye swala la kutoa pointi kwenye masuala mazima ya kubeti ilikuwa ni ngumu sana. Yaani ila wanakuambia kwamba mwenyeji ni mwenyeji tu. Asilimia kubwa ya kushinda alipewa Bwana Chafu na pointi nyingi akawa amepewa Mabutu, kwa sababu walijua kwamba hataweza kabisa kushinda mbele ya huyo mwamba. Watu waliweka pesa zao bwana kwenye huo mpambano, na kila mtu alikuwa ana imani na mtu wake aliyekuwa amemwekea pesa akiamini kwamba anakwenda kupiga bingo. Watu bwana walikuwa wametulia tu kwenye ukumbi, huku joto la mpambano likiwa linazidi tu kupanda kwa mashabiki na wale jamaa wacheza kamari na wale wapambanaji wenyewe. Masharti yalitolewa kwa kila mpiganaji, na hapo alikuwa anahitajika mmoja tu kwenda fainali ili kwenda kuchukua mpunga wa money game. Kila kitu kiko sawa? Refa aliuliza. Ndio, walijibu wote wawili. Haya, mnaweza tu mkaanza mpambano. Kisha refa akatoka nje kabisa ya ulingo kama kawaida ya sheria za hapo. Kengele ikagongwa na mpambano ukaanza. Watu wakaanza shangwe huko kwenye viti tu majukwani. Lakini mpambano wenyewe bwana ulikuwa umeanza taratibu sana kiasi cha kuweza kufanya watu waanze kuona kabisa mpambano mbaya, kuanza kabisa kutukana huku akirusha vitu kwenye ulingo. Watu hawakutegemea kuona mpambano uliokuwa umepoa tu, kwa sababu ulikuwa unahitaji akili kubwa sana, na kila mmoja alionekanika kumwogopa mwenzake. Wote walikuwa wako vizuri kwenye swala zima la kutupa makonde. Hapo bwana sio tu ngumi, yani watu ni kwamba walikuwa wanaruhusiwa kutupa mpaka mateke, vifuti, viwiko na vichwa. Hakuna sheria zile za mabondia kwamba eti ni ngumi tu. Yaani zilikuwa zinatupwa zile zile ngumi za kuviziana, na kila mmoja alikuwa yuko vizuri kwenye kuzikwepa. Hakuna masuala ya kufunguka hapo, ni kutulia tu na kumtazama mwenzako anakujaje kujaje, ndo nawe uanze kujibu. Ila ukijifanya eti kujua tu kujibujibu tu na kufunguka funguka kushambulia, ndo yatakukuta yale yale ya kina Berkane pale kwa Mkapa ama Rupaso. Watu wanakuja tu kila muda wako kwako tu na wanakupumulia tu golini pale, na mwishowe kuanza kuleta fujo tu na kutaka kususia hata mechi yenyewe. Kwenye hatua hiyo ya nusu finali watu waliamua kuweka hadi mapumziko ya raundi za maana yani. Na zilikuwa ni raundi 5 tu za nguvu, na ikitokea mtu kashinda ndani ya raundi hizo basi watafanya masuala ya kutazama pointi ili kuweza kuona mshindi ni nani ambaye atapewa ushindi wake. Raundi ya kwanza iliisha huku akiwa bado amepoa sana, na kila mmoja akionekana kuendelea kumwogopa mwenzake na kumheshimu. Unashinda nini kumtandika yule boya? Alisikia kocha Mabutu akiwa anamsemesha mwanafunzi wake ambaye alikuwa ametulia tu kumsikiliza. Sasa nataka ukacheze mchezo wako tu, hana lolote yule, umesikia? Mabutu akajibu huku akiwa anatikisa tu kichwa kuashiria kwamba amekubali. Huna haja ya kuweza kuogopa hata kidogo. Akasikika mwalimu wa Chafu naye akiwa anazungumza huku akiwa amechuma mbele ya Chafu. Watu walikuwa wamepoa sana ise kulingana na mchezo ulivyokuwa unaenda, maana waliona kabisa kama wamepoteza pesa zao tu. Yaani ulikuwa ni tofauti kabisa na mipambano mingine ambayo iliyopita, kwa sababu hakuna burudani ambayo walikuwa wameitarajia kuweza kuiona kwenye ulingo. Mapumziko yalianza na watu wakarudi tena ulingoni, na wa kwanza kabisa kulianzisha alikuwa ni mzee mzima Mabutu, maana alianza kwa kasi kumshambulia Chafu. Watu sasa wakalipuka kwa shangwe na kuona sasa ise walichokuwa nakitaka kimeanza kuonekanika, maana walishaanza kutokana matusi mazito mazito tu kwa majukwani. Hayo ndo mambo sasa. Sio mnataka tu kupigana ngumi za kuku ama wanawake hapa. Alisikika shabiki mmoja huku akiwa anazungumza huku akiwa analuka ruka juu na kurusha mikono yake kabisa hewani. Chafu alikuwa ni kama vile ameshtukizwa tu baada ya kushambuliwa kwa kasi na kwa haraka sana kiasi cha kuweza kumfanya achanganyikiwe mwanzoni mwa ile raundi ya pili. Mabutu naye akaona kwamba hapo ndipo pa kuongeza tu kupeleka tu moto na kumfanya Chafu mbabe wa money game kwenda kwenye kona ya ulingo huku akijitahidi tu kukwepa makonde mazito yaliyokuwa yanatumwa awamu kwa awamu. Zilipigwa ngumi pale bwana kadhaa ambazo zilikuwa zikimfikia Chafu na nyingine alikuwa akizikwepa na nyingine zilikuwa zikipita kisawasawa tu kichwani na tumboni. Mabutu alipoona kwamba kama vile ameshamlegeza tu vya kutosha, akaanza kumchapa kichapo cha mbwa mwizi. Yaani alikuwa anamweka sawa, kisha mwanaume alikuwa anakwenda hewani na kujiachia kwa mateke na ngumi zilizokuwa zinatua mwilini mwa Chafu. Piga huyo, alizoea kuwatandika wenzake. Shabiki huyo ambaye alikuwa anaongozwa na akili za kubeti alishangilia kwa nguvu sana, akiendelea kumsurubu mwenzake. Mara kengele ikasikia kuashiria kwamba raundi ya pili ilikuwa imekwisha. Halafu refa akaingia ulingoni na kwenda kumzia Mabutu ili asiendelee kumshambulia Chafu.
Uko sawa? Unaweza kuendelea mpambano? Refa alimuuliza Chafu. Ndio, niko sawa, Chafu alijibu akiwa ananyanyuka na kuyumbayumba tu kwenda kwenye kona yake huko. Watu huko walikuwa wako hahe hahe tu kushangilia na kumdhihaki Chafu kwa sababu walimuona siku hiyo na yeye amepata mbabe wake aliyekuwa na msurubu kama yeye alivyokuwa na surubu wenzake. Si unaona sasa, nilikwambia kabisa kwamba hana kitu yule boya tu yule. Kocha Mabutu aliongea huku akiwa anamfuta jasho mwanafunzi wake. Amekwisha zama zake tu mjinga huyu. Jambo mwingine huko nyuma na yeye akawa amesikika akiwa anatia chumvi huku akijaribu kumwagia tu maji Mabutu. Ah, hana ngoma huyu, amekwisha. Wakaendelea tu kumponda tu Chafu, hata kusahau kabisa kumuelezea tu Mabutu ni jinsi gani ambavyo anaweza kuendelea tu kumshinda Chafu. Sio mbaya, nadhani kwamba ushajua mapigo yake, si ndio? Na uzito wake na jinsi ambavyo anavyoshambulia. Sasa nenda kamalize kazi. Mwalimu ama kocha wa Chafu alizungumza huku akiwa anapiga piga tu mabegani mwanafunzi wake. Limeisha hilo, Chafu alijibu huku akiwa anasimama na kujitengeneza mabega yake vizuri. Kengele ya kuashiria kuanza kwa raundi ya tatu ilisikika na kila mmoja akawa amesha sogea katikati ya ulingo huku akiwa yuko tayari kabisa kuendelea mapambano. Ndio, na kwenda kumaliza kabisa mbwa wewe. Ulitamba kwa muda mrefu sana humu ndani. Mabutu aliongea huku akiwa anajiandaa kushambulia. Chafu alitulia tu na kumtazama Mabutu kisha alikunja na yeye ngumi tayari kabisa kwa kujibu mapigano. Ile Mabutu anakwenda hewani kumshambulia tu Chafu, akajikuta na kung'utwa teke moja sehemu za siri na kwenda chini huku akiwa anapiga kelele za maumivu makali sana. Hakuna tena hapo kusubiria sijui eti kuja kufanyiwa huduma ya kwanza. Yaani hapo unapigwa tu mpaka useme hiki ni nini? Na ndicho ambacho alichokifanya Chafu na kumsogelea Mabutu akiwa anamshika shingo yake na kumnyanyua kwenda kumweka kwenye kamba. Huko watu walianza sasa kuimba tu jina la Chafu kwa sababu muda mrefu mashabiki wake walikuwa wako kimya kwa sababu jamaa yao alikuwa anapigika vibaya sana bwana Mabutu. Mabutu alianza kuchapwa kama mtoto mdogo juu ya ulingo huo. Watu kwa sifa wakawa na hesabu tu ngumi zilizokuwa zinatua kwenye mwili wake. Acha ujinga, usilale wewe hapo ulingoni. Alisikia kocha Mabutu akipiga kelele huko chini baada tu ya kuona kwamba mtu wake akiwa anachapwa sana. Wewe uwa huyo mbwa. Watu huko bwana wakaendelea tu kuchangia ule mpambano, maana ulikuwa umefika mahala pake bwana. Wanakuambia kabisa kwamba usimuone simba kaloana na mvua ukajua kwamba dume la nyani. Kisha ukaanza tu kufanya naye tu michezo ama eti kumdharau. Au wanakuambia kwamba usione kobe kaidama ukajua kwamba anaumwa. Wanakuambia waga ametulia tu pale akitunga sheria. Mabutu alijikuta kiibuka huko alikokuwa na kumtandika kichwa kimoja hivi cha haja Chafu, akajikuta kilewa na kupepesuka huku na huko. Hata kabla hajakaa sawa, Isia akapewa teke moja la shingo lilompeleka mpaka nje ya ulingo huko, na watu wa Mabutu wakaripuka tena kwa shangwe. Kengele ikasikika tena kumaanisha kwamba raundi ya tatu ilikuwa imekwisha, huku Chafu akiwa bado yupo nje ya ulingo. Watu sasa ikabidi kwamba wakamzoezoe tu na kumpeleka kwenye kona, huku akionekana kwamba bado anaweza kuendelea na mpambano. Walianza kumtibia tibia tu kwenye sehemu ambazo ilionekana kuumia na kupata majeraha ili awe sawa kwa ajili ya kuendelea na mchezo. Usijisahau sana unaposhambulia, eh? Kocha wa Chafu alizungumza. Maliza basi mpambano mapema sana, kama vipi muue kabisa. Kocha Mabutu alikuwa hataki kabisa utani muda wote, yeye alikuwa anawaza tu kuua na kushindwa huo mpambano, alikuwa hataki kabisa kusikia kitu kingine. Raundi ya 4 ikaanza na wote wakiwa wako vizuri kuendelea na mpambano. Sasa wakaanza kuviziana tena kama mwanzo, maana walishajuana kila mmoja anapiga vipi. Hiyo hali iliwashtua sana mashabiki na kuwafanya waanze kupiga kelele na kutokana tu huko jukwaani yani. Mmeanza ujinga wenu tena nyie wase. Aise, shabiki mmoja alisikika huku akiwa anarusha chupa ya maji ulingoni. Raundi ya 4 haikuwa nzuri kwa sababu kila mmoja alikuwa anajilinda na hata kutupiana makonde na mashambulizi haikuwepo hiyo. Raundi ikaisha na huku mashabiki wakiwa hata hawajafurahishwa kabisa na hiyo raundi na kujikuta wakipoa tena na kufanya ukumbi na wenyewe upoe kama ilivyokuwa raundi ya kwanza wakati wakiwa wanaanza kupambana. Hii raundi ya mwisho kwa nini kwenye masuala ya pointi? Kocha wa Chafu alioji. Hatuwezi kufika huko. Chafu alijibu huku akijiamini akiwa anamtizama Mabutu. Safi sana. Nenda kamalize kila kitu mapema. Akiwa anampiga piga mgongo. Hakuna kilicho bora zaidi ya kushinda tu huu mpambano. Kocha Mabutu aliongea huku akiwa anasimama kuashiria kwamba amemaliza kazi yake. Wakarudi kati kuweza kumaliza mpambano kwa raundi ya 5 ambayo ilikuwa ni ya kibabe sana yani.
Maana kila mmoja alikuwa anahitaji kushinda huo mpambano na kwenda zake fainali ili akachukua kitita cha pesa kilichokuwa kinagombaniwa. Njoo bwege wewe nikumalize, Mabutu aliongea huku akiwa anamsogelea Chafu. Walianza kushambuliana kwa zamu na kila mmoja ilifikia hatua walikuwa wako hoi wakitazamana tu. Huko jukwani kila mtu alikuwa anapiga kelele kumtia nguvu mtu wake ili waibuke na ushindi. Yaani wao walikuwa wanafurahia kuona kwamba mwenzao ama wenzao wakiwa wanazidi tu kudundana na kuumizana. Basi kwa wao ndio ikawa ni furaha kabisa kubwa, na walikuwa hawataki kabisa eti kuona tu amekaa tu hivyo anatazamana. Walikuwa wamechakaa kwenye nyuso zao na hata damu zilikuwa zimewatilika kila kona, na walikuwa hata hawajali kwa hatua hiyo waliokuwa wameifikia kwa muda huo. Mabutu akamsukuma Chafu hadi kwenye kona na kuanza kumshindilia ngumi za maana, huku watu wakiwa wanajua kwamba jamaa anakwenda kumaliza mpambano. Lakini ghafla tu zikawa zimesalia sekunde chache mpambano uishe, Chafu alijikuta anapata nguvu za aina yake na kumchapa jamaa kichwa. Akainama chini na kumshindilia ngumi sehemu za siri, kisha akamfumua na kifuti cha uso kilichomfanya jamaa ateme damu na meno mawili kuashiria kwamba kilikuwa kimefika mahala pake. Hakuna cha kusubiri tena hapo. Haraka sana Chafu akajizungusha juu huku akiwa anamtizama Mabutu ambaye alikuwa anajitahidi kuweza kunyanyuka na kumchapa teke la kooni, kisha akamalizia na teke la kifua huku akiwa anatua tu chini na teke lake mbavuni likamaliza kabisa na kwenda chini kama mlevi ambaye alikuwa amekunywa chimpumo. Najua msikilizaji hapo moyoni nashangilia kwa sababu najua kwenye hii mechi lazima ulikuwa upande wa bwana nani, wa bwana Chafu ili ashinde, alafu Chafu akishinda aje akutane na Rajabu kwenye mechi ya mwisho kabisa ya ngome ya siri. Tunachukua ushindi alafu pia tunaiteketeza na ngome ya siri. Hapo unasemaje wasikilizaji? Basi wewe endelea kutulia, mimi na mambo mengi sana ya kujiuza ndani ya mchakato mzima wa sisi kwenda kuisambaratisha ngome ya siri. Mimi siipendi. Siipendi, lakini lazima tukachukue zile hela kule alafu ndo tuisambaratishe. Mpango ndo huo tu msikilizaji, hakuna mwingine. Tulifikaje kule? Lakini sitaki tu kwamba Rajabu hajapigana na kaka yake. Maana hapo aisee huu mchezo tutaumaliza. Lakini unaweza kama mchezo wa kuweza kuimaliza kabisa ngome hapa ya siri. Kama ukitaka mimi nipigane na kaka yangu aisee, nageuka na kupiga wewe unataka nipigane na kaka yangu. Mambo yasiwe mengi bwana. Hebu tuendelee kusikiliza. Hii ni sehemu ya 4 msimu wa pili, ngome ya siri. Watu huko aisee waliamsha shangwe na wengi ni wale ambao walikuwa wamemwekea pesa Chafu, maana walijua kabisa kwamba wanakwenda kushinda pesa zao ili waendelee na mpambano wa fainali utakao kumepigwa siku nyingine. Kweli Mabutu alikwenda chini na kupoteza fahamu huku akiwa yuko Chiko, wakiwa wamekaa wakimtizama yeye kwa hasira sana. Jamani, hebu nipeni tena nafasi nyingine. Dr. Dogi alianza kujitetea. Umechelewa Dogi. Mzee Chiko alizungumza huku akiwa anaweka sigara yake pembeni. Hapana, sikudhamiria mimi kufanya hivi. Nafahamu na ndio maana tunahitaji kupeleka tu sehemu salama. Hapana, huko sitaki kwenda kabisa. Nadhani kwamba hapa ndo sehemu salama kabisa kwangu. Chagua mawili. Mzee Sugu aliongea huku akiwa anakaa vizuri kabisa na macho yakiwa kwa Dr. Dogi ambaye alikuwa ameyatoa macho yake kwa uoga na kusikiliza kwa umakini sana. Kubaki ulayani ili uje ubebeshwe makosa yote ya upotevu wa madaktari wenzako, ama kwenda ngome ya siri kwenda kutumikia mpaka pale uhai wako utakapokuwa umekoma. Dr. Dogi alibaki kimya akiwa anatafakari yale maneno ya Mzee Sugu ambaye alikuwa anasubiria tu majibu kutoka kwake. Muda ulikwenda na Mr. Chiko akaona kama vile utoto, akampa ishara yule mlinzi ambaye alikuwa amekaa pembeni ya Dr. Dogi. Pale pale yule mlinzi akamulika na taa ambayo ilikuwa na mwanga kama flash hivi ya kamera. Dr. Dogi baada ya kumulikwa akaanza kusinzia na mwisho akalala kabisa na kuwekwa vizuri kwenye kiti, kisha mlango ukafungwa vizuri ili safari ianze kuelekea ngome ya siri. Hata kwa upande wa pili wa kina Mudi nako na wao wakamulikwa usoni kwenye macho, na baada ya kufanywa hivyo wao walipoteza fahamu na safari ikawa imeanza. Hakuna aliyekuwa anajua anakokwenda na magari yote yakawa yanaongozana kuelekea kwenye eneo husika ili mambo yakawe mambo huko ndani ya ngome ya siri. Jamani, hebu chukueni vibali hapo Simulizi Mix tu kwa mwanadada Bitizani, maana na yeye ndiye ambaye anayegawa vibali vya kuingia kwenye ngome ya siri. Tahadhari jamani, kwa wale wanaotaka kwenda ngome ya siri basi wapige simu kwenye nambari ya ofisi ya Simulizi Mix 0677062012 ili upate utaratibu wa safari na uelekezwe ni wapi safari itaanzia. Tafadhali usiende kinyume na utaratibu kwa sababu utakumbwa na makubwa huko na usiwe kabisa na wakumlaumu.
Huwezi kuingia huko bila kuwa na hicho kibali, na kama ukiona shida sana unaweza ukanitafuta hata mimi nikupe maelekezo. Na ukiona kwamba sipatikani basi mtafute mchora ramani nzima ya ngome ya siri Bwana Amani Kigoe ili akupe maelekezo, maana ye ameshatangulia kabisa, yupo akitusubiria sisi ili atupokee tu. Hii ndio ngome ya siri, na kama ukiona umechoka sana ama unataka kuita kwa swaga basi iite tu money game, yani mchezo wa pesa. Safari tumeshaianza kuzama ndani ya ngome ya siri. Basi msikilizaji, kituo kinachofuata itakuwa ni sehemu ya 5 msimu huu hapa wa pili bwana. Ndio tunaenda sasa kwenda kukiwasha. Wote tumechukua hapa. Modi, Sule, Suku, sijui Dr. Doki, tutaenda kuyajenga huko ndani. Si alipita na bibi huko Adelina huko Ulayani. Mimi la ajabu na mimi hapa. Na we mshikaji, si unamjua kabisa huyo sio dokta mzuri. Tutaenda kumnyosha huko ndani ya ngome ya siri. Kule unyama unyama tu. Tukutane katika sehemu ya 5. Kumbuka ndani ya SMX hapo naipata sehemu ya 5 mpaka mwisho kabisa, maana simulizi ndio inaanzia hapa. Kwa sababu mchongo mzima ni kwamba tutoke mtaani tuingie ndani ya ngome ya siri. Nasira mbona amebaki huyu Nasira huyu? Lakini hamna shida. Atamfuatilia Devi nyuma nyuma, atakuja kujikuta naye amezama ndani ya ngome ya siri. Afu kitaeleweka huko. Ile masuala yetu ya kusema kwamba sijui eti nani ni muuaji Mudi, tutamaliza kule kule ndani ya ngome ya siri. Tukitoka kwa amani amani. Au sio bwana? Basi tukutane ndani ya sehemu ya 5. Mimi nategemea tu pale Mudi atakapokutana na Rajabu kule ndani ya ngome ya siri mambo yatakuwaje. Lazima washirikiane. Nasra naye aje bwana. Na hizo tamfuatilia David na mashaka sana. Aje mpaka kule. Basi sehemu ya 5 tutakuwa na majibu ya maswali mengi ambayo tunajiuliza kitakachokuwa kimejiri ndani ya simulizi. Mimi director wewe mtunzi ni Amani Hussein Kigoe na mpasaruti sana. Tukutane sehemu ijayo.